No, yeye imekaa tu kama tume tu Dar es Salaam. Alafu inatumia watendaji wanaoteuliwa na serikali hii hii. Yani ya chama hicho hicho kilicho madarakani. Ndio yani wakurugenzi wanateuliwa na serikali iliyopo. Alafu ikifika wakati wa uchaguzi eti ndio wanakaa, ndio wanasimamia uchaguzi. Yani umeona wapi hiyo? Yani matokeo yake ni kwamba yani uchaguzi wa 2010 mahali sehemu nyingine kama Mwanza kule, yani watu wanashinikiza huko nje, watu wanatishia kufanya vurugu kwenye nyumba ya mkurugenzi wa mji, ndio watu wanasema tangazo ya tangazo. Hata na hapa Dar es Salaam, yani watu walikuwa wanagoma kutangaza matokeo mpaka polisi wanasema bwana, hebu tangazeni sisi tuende kula chakula bwana. Sasa nyinyi kwa nini mnabana kutangaza? Kwa sababu tu yani ambayo yani wakihesabu hivyo naona aliyeshinda ni wa upinzani. Mkurugenzi anajiuliza, mimi je, nitabaki na kazi yangu? Mkuu wa wilaya anajiuliza, mimi nitabaki na kazi? Mimi kwa sababu mimi niko hapa kuhakikisha kwamba yani chama tawala ndio kinashinda.
Haya.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba watu ukisema kwamba unapuuza vyama vya upinzani, si ndio bwana? Okay. Kama ukifikiri kwamba hiyo ina busara ndani yake, endelea. Si ndio bwana? Mimi ninachosema ni kwamba haina busara. Kwa sababu gani? Hii bunge la katiba, si ndio bwana? Okay. Kama limejaa watu wa chama hicho hicho kinachotawala, hayo mambo ya hayo mapendekezo yanayopunguza nguvu za chama tawala yaliyo kwenye rasimu ambayo ilitolewa Juni yataondolewa. Bwana, okay. Lakini kumpiku rais mwenye busara nyingi za Machiavelli, yule mtaalamu wa The Prince wa nani Nicola Machiavelli wa Italia, akaona akawa na busara zaidi kuliko viongozi wa chama chake, akasema tuipiku. Kwa hiyo akatengeneza hii. Lakini alipoona wale masusa ingaje ni wachache, akaona ni busara waridhie, kwa sababu katiba yani katiba lazima watu wote waridhie, hata wachache.
Wasikilizwe na wao.
Kwa sababu hata na hiyo kuwa na vyama vingi ilikuwa ni wachache waliodai vyama vingi, si ndio bwana? Mbona tulipitisha vyama vingi? Yani kwamba asingekuwepo Nyerere mwaka 92 tungekuwa mpaka leo tuko kama China ile ya balozi wa China ile. Mimi unanielewa bwana, okay? Tungekuwa kama balozi wa China ile, tuna chama kimoja. Lakini Nyerere kwa busara zake, ambayo busara za Nyerere huwa ni kali zaidi kuliko za wakina Gaddafi, ni kali zaidi kuliko za wakina Mugabe, ni kali zaidi kuliko wakina Saddam, ni kali zaidi kuliko wakina Mubarak. Akishasoma alama za nyakati anasema anaachia. 85 akaona alama za nyakati ujamaa hauwezekani, akaondoka. Sema 92 akawashauria CCM, bwana, hata kama watu wanao sasa hivi wanaodai vyama vingi ni wachache, wapeni.
Wapeni.
Kwa hiyo hivyo hivyo 2011 rais alipowashinikiza Chama cha Mapinduzi wakubali kupitisha sheria badala ya kupitisha nani mswada aliyokuwa amependekeza Mnyika ambao ungesema kwamba yani hata tume isitawiliwe na rais, sio bwana? Okay. Lakini akasema walau hii itatupa nafuu kidogo, si ndio bwana? Okay. Hivyo hivyo 2012 we marekebisho yale ya kwanza ni rais alishinikiza wale walio wengi kwenye bunge. Sasa ninachosema ni kwamba rais ni busara zake tu. Kama ataona kwamba hawa tunaweza kuwapuuza. Na nimeona nimesoma magazeti ya wiki hii mengine anasema rais akiwa New York kule ambaye anatembelea Marekani, sijui Marekani, sijui California nafikiri. Anasema wanasiasa bwana unapotosha bwana. Yani nikasema sawa. Lakini nikamwona vile vile anasema kama bwana unasema kwamba yani nani wajumbe wale 166 asiwachague wewe.
Ehe. Asiwachague yeye.
Akasema sitakuwa ni nafuu kwangu bana. Nikasema sasa hiyo busara basi awaambie watu wake wa CCM bungeni kwamba basi walau, kwa sababu hayo ndio yalikuwa mapendekezo ya vyama vya upinzani.
Kwamba
Vyama vya upinzani ilikuwa imefika mahali imesema basi kutoka 166 tuje 201. Yaani wajumbe wanaotoka kwenye asasi wawe 201, na wakaainisha ni asasi gani, kama ni TACOSODE, kama ni Jukwaa la Wahariri, kama ni ile chama cha club za waandishi wa habari, kama ni yani, wamewaainisha pale na wametaja kama mahali, chagua mtu mmoja mpelekee rais amtangaze. Kama ni TAMWA, wanawake wale waandishi wa habari wanawake, kama mahali chagua mmoja mpeleke, sio bana. Kama ni TGNP chagua mmoja mpeleke. Kama hiyo rais kumbe anakubaliana na hiyo, basi inamaanisha kumbe na yeye ameshagundua kwamba kuwapuuza wote wale haiwezi kuwa na mantiki sana katika kutengeneza katiba mpya, kwa sababu katiba mpya unahitaji hata na ridhaa ya wale ambao ni wachache kwa leo bungeni, kwa sababu kwa wachache leo bungeni Sio hoja, kwa sababu hapa tunazungumza juu ya miaka 50 ijayo. Tunazungumza juu ya miaka 100 ijayo. Kwa hiyo na kwanza hata na hiyo sheria ya kwanza ya 2011 ilitokana na shinikizo nje ya bunge. Hata na marekebisho ya 2012 yalitokana na shinikizo nje ya bunge. Kwa hiyo hata kama rais tena anaanza kuona anazungumza lugha hiyo ambayo ndio wabunge, wajumbe wa bunge wa vyama vya upinzani walio kwenye kamati ya bunge ile inayohusiana na mambo ya katiba walikuwa wanaeleza hivyo hivyo kwamba tena wakatoa na orodha wakasema yani waache wale, hii itapunguza hasasi ya rais. Na ni kweli rais sio mtu, ni asasi. Lakini asasi maana yake nini? Maana yake usalama wa taifa ni watu wale wale ambao wameteuliwa na rais, watu wale wale ambao kwa vyovyote vile watakuwa ni watu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio bana? Okay. Kwa hiyo ukimuondolea hiyo ni kumsaidia. Kwa hiyo yani walao ifikishe basi hata na 2001, kwa sababu hii mswada huu unazungumza juu ya kifungu kwa kifungu, lazima kuweko theluthi mbili, sio bana? Na ikipigwa theluthi mbili ikashindikana, walau walio wengi, sio bana? Lakini ukiongeza mpaka 2201, alafu na wote hawa watokane na asasi zenyewe kupiga kura ni nani aende, sio ya kuipelekea asasi ya rais ambayo ni watendaji wa serikali wale wale.
Mpaka 201.
Mimi unanielewa bana, kwa sababu sio rais, yeye rais. Na tena mwenyewe nashukuru kwamba amesema kwamba hii ni kazi ngumu, kwa sababu anajua atapakaziwa, si ndio bana? Okay, kwa sababu wewe ukipewa tena sasa hivi hao wamtegeshea eti upewe majina 9 alafu uchague watatu.
Uchague matatu.
Sasa hao watakao kuja kuchagulia watatu, hao wenyewe wanaohangaika kutafuta kwenye 9 hivi kwenye kituo hiki, kama tunasema tupatie mtu mmoja mnaomwamini sana, si mtafutie hiyo mtu mmoja. Lakini unasema hebu wataje 9, nyie mko 9 humu ndani.
Tuko zaidi ya 9.
Lakini wengine wameajiriwa jana, wengine wameajiriwa juzi, na wenyewe itabidi muorodheshe, si ndio bana? Kwa hiyo yani kama mtu ukishaambiwa kwamba lete 9, maana yake ni kwamba yani hata na yule aliyeajiriwa jana ambaye ni bado ni kidogo mbumbumbu, na yeye yuko. Sasa je, asasi ikija kamchagua yule. Mimi kamlopoa yule kutoka chini ndio ikampeleka kule. Nyie mtasema nini? Anasema yani majina yalitoka kwenu, si ndio bana? Lakini kwa sababu uliyatulazimisha tulete majina 9 na tusikueleza kama yani ungetua tunahitaji moja ni huyu na huyu na huyu. Kama unahitaji watatu ni huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo utuachie sisi tuamue.
Tunaojua.
Tunaowajua hao, kwa sababu kutulazimisha tuletee 9, tutakuletea hata na wengine tuna mashaka mashaka nao. Si ndio bana? Wengine hawana uzoefu wa kutosha, wengine huwa waoga kubishana, wengine huwa wanapenda kukubaliana na watu kwa sababu wanapata shida kukataliana na watu. Wengine wakiwaambia tukubaliana wanasema ndio. Sasa wewe ukimpa rais majina marefu, yani hata na mtu yeyote sana naona ni ujanja ule, yani kumpa majina mengi alafu na asasi zenyewe zikaongezwa, na hata majina yenyewe ni 166, wala hawajaongezwa nao kufika 200, na watu wengine tulikuwa tunapendekeza wawe 400, kwa sababu hii wakikaa mwezi mmoja au miwili na wasipewe posho, wakakaa mahali pa upenuni, kuna tatizo gani? Kwa hiyo ndio nasema hii hoja iliyo nyuma ya mabishano ya hawa viongozi wa upinzani kukutanika sasa na hata na asasi zenyewe ambazo ndio rais angetarajia zitatoa majina hayo 9, mimi nafikiri ni kitu kinachokuonyesha kwamba yani kumbe swala la bunge la katiba sio dogo.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, huyo ni Mwalimu Lwaitama, alikuwa anajaribu kuijadili vizuri kabisa hoja yetu ya leo, na imani umemsikia na umepata kitu kipya kutoka katika kipindi chetu cha leo. Mwalimu, nikiangalia muda unatutupa mkono kweli kweli, pengine kabla hatujaondoka kwa dakika moja mbili, mimi napata wasiwasi kidogo huu muunganiko na hili shinikizo. Inawezekana rais amegusia hivyo kwa sababu tu ameona kwamba hapa panaweza pakatokea vurugu. Hii hoja wewe unaitazamaje?
Sio lazima itokee vurugu. Mimi na washangaa wanaozungumza juu ya vurugu. Vurugu inaweza katokea kwa maana moja. Wewe ukishasema vyama vya upinzani maoni yao hatuyahitaji kwa sababu ni wachache bungeni. Nani asasi za kiraia maoni yao hatuyahitaji. Kwanza wanawakilisha nani? Kwanza ni mashirika tu ambayo ya mfukoni wanajifanya kwamba wanawakilisha wananchi, wamechaguliwa na wananchi wapi? Watu waliochaguliwa na wananchi wako bungeni bwana. Sio bwana. Ukitamka hivyo, alafu ukiachia hapo, wao wakaendelea na mchakato mwingine wa kutengeneza rasimu inayoboresha hiyo ya Warioba, mimi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu wakitengeneza vizuri, alafu watakuja huko mbele ya safari, watakuja Kuonyesha wewe ulikuwa umekosea, kwa sababu watafanya kampeni mtaani, watahakikisha kwamba wamefanya maandamano, wamehamasisha wananchi kwamba bwana, chunguzeni, mtaona kwamba mapendekezo yote mazuri, wabunge wasiwe mawaziri na mawaziri wasiwe wabunge,
Ni mapendekezo ya upinzani
kwamba iweko nani serikali tatu, kwamba hayo ambayo na wewe unapenda hawa jamaa wa bunge la katiba la CCM watayatoa, na watakapokuletea kupiga kura yakatae.
hapo sasa.
Sasa wakifanya hivyo, ninachosema ni kwamba wakiruhusu iende, hakuna fujo itakayotokea. Fujo itatokea hivi katika sheria yenyewe, sheria ya mabadiliko ya katiba pamoja na marekebisho yanayofanywa sasa hivi inasema hivi, kufanya hivyo, kuzunguka na kuzungumza juu ya katiba na mchakato wa kutengeneza katiba nje ya utaratibu uliosimamiwa na tume ni makosa ya jinai, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ukianza kusema kwamba uwazuie, wewe umeshawaambia kwamba maoni yao tuyahitaji bungeni, hamna. Kwa hiyo wewe mwenyewe umetoa mazungumzo ndani ya kamati za bunge na ndani ya bunge umesema yatoke nje. Alafu ukienda kule kuwazuia kwa kutumia sheria hii, hapo itatokea fujo, kwa sababu watu wataandamana, watu watakaa mikao. Hata na mimi nilikuwa ni mwalikwa pale TGNP jana, juzi sijui, you know, na watu wakawa nafikiri Kibamba mwenyewe, yani Deus Kibamba wa Jukwaa la Katiba akatusomea pale, anasema yani kwa kweli mambo mengi Jukwaa la Katiba ilikuwa nafanya ndani ya nchi kipindi chote hiki cha mchakato yalikuwa nje ya sheria.